Wolfgang Pisa, askofu wa jimbo la Lindi, Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa mkuu wa shirika ndugu Rejodio Masawe, mapadre, watawa, nanyi ndugu zangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya mkuu wetu wa shirika ambaye alipenda sana kuwepo hapa, lakini basi ratiba zake hazikumruhusu, amenituma salamu za rambirambi kuwapa pole ndugu zetu wa Kapuchini, wanafamilia na wale wote walioguswa na msiba huu. Lakini pia tunawapa pole familia yote ya Mungu, familia yake aliyozaliwa. Nasi pia kama dada wadogo tumeguswa sana na kifo chake, kwa sababu kama ilivyoelezwa kwamba ndugu Gabriel alikuwa na utayari wa hali ya juu. Yeye daima tulipomkimbilia na kumuomba kwa chochote alikubali na alienda kwa furaha. Na tunaweza kushuhudia hilo kwa sababu alikuwa baba wa kiroho wa jumuiya yetu moja ambayo ipo mbali kidogo na Dar es Salaam, inaitwa Buku. Naamini wengi hawawezi kutambua ni wapi, lakini ni mbali, ni mahali ambapo anatoka Mbagala kwa masaa mawili na barabara sio nzuri, na alikuwa anaenda kwa utayari wote na kwa furaha. Kwa hiyo sisi kama dada wadogo tunamkumbuka sana kwa utayari wake huo na jinsi ambavyo alikuwa tayari kujitoa bila kujibakiza. Hivyo tunawapa pole sana, na la muhimu ni kumuombea katika safari yake ya kumwelekea Mungu. Tunaamini kwamba Mungu ameshampokea katika makao yake ya milele na anafurahi huko. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.